Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, nataka tuelewane hapa. Hii vita ambayo inaendelea ya impeachment ni ya watu wawili. Wa kwanza ni William Samoei Ruto, wa pili ni Rigathi Gachagua. And nataka muelewe kwamba wakati William anaianzisha vita hii hapa, alijua process kutaendaje na alipiga hesabu zake, na nataka uniamini, Rigathi Gachagua hawezi kabisa kupona hapa. Let me tell you, alijua kwenye bunge na Senate it's all about numbers, true or false. Alifanya nini? Alitumia pesa. Wabunge, senators wote wakakubali kufanya alivyotaka. Alijua vizuri akitoka Senate na bunge kunaweza kukawa na mambo ya mahakama na vitu kama hivyo. What happened? Rigathi Gachagua alikimbia mahakamani. High Court ndo hiyo, tutaenda Court of Appeal, alafu tunaweza tukamalizia Supreme Court. Ndugu yangu William, popote pale alipo, popote pa, in fact, so unaona kabisa inaendelea wakati hayupo hata nchini. Unatakiwa kujua William Ruto popote pale alipo hawezi kubali Rigathi Gachagua apone hapa. Na ukitaka kujua ni mchezo mchezo, inabidi uchukulie swala hili hapa serious ambalo nakwambia. Haya yalikuwa ni maneno ya Martha Koome before hata tufike High Court. Remarks previously made by Chief Justice Martha Koome regarding the legal consequences of impeachment have resurfaced following the High Court's decision to uphold the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua. Nisikilize, in her post or statements, CJ Koome emphasized an impeachment remains in force unless overturned by a court of law. Huyo ni nani anaongea? Huyo ni Martha Koome. Martha Koome ndo anasimamia wale majaji wengine sita huko Supreme Court na anaongea hivyo. Sasa sikiliza. If you are impeached, huyu ni Martha Koome. If you are impeached, you are impeached until the court lifts the impeachment. If you have been sentenced, you are sentenced until the sentence is set aside by the court. If you appeal, you are still sentenced. The appeal doesn't take away the sentence, Koome said. Nataka uelewe kinachoendelea na kinachosemwa hapa. Yaani si mnyie mnamuona Rigathi Gachagua sasa hivi yuko impeached. Anajaribu kusema, yani unaona watu ambao wanasema eti bado anaweza akawania nafasi ya urais na nini na vitu kama hivyo. Martha Koome anajaribu kuambia hapa, yani wewe kama uko impeached, unakuwa impeached mpaka siku mahakama itasema a hapana, you're not impeached now. Sasa you're free to go. Sawa, whether unaenda Court of Appeal ama hauendi, you remain impeached. So you can do nothing. Sio kama tunaelewana? Alafu ujue anaongea hivi, yeye ndo anaamua mwisho wa siku mambo yanakuaje. Alafu ujue hawa watu wanafanya kazi pamoja. Hakuna mambo ya huyu anasema hivi, huyu anasema hiyo hautapata hiyo. Hiyo utangoja sana mtazamaji wangu, unless otherwise. So her remarks have sparked renewed debate with a section of leaders and legal experts interpreting them to mean that an impeached individual remains disqualified from holding public office unless a court sets aside the decision. That's what's happening here. Umenielewa? However, Gachagua supporters have strongly opposed this interpretation, arguing that the constitution allows individuals to exhaust all legal avenues before any final determination is made to their eligibility. Speaking on Tuesday, a day after High Court upheld his removal from office, Gachagua maintained that he is still eligible to contest in the 2027 general election. He dismissed claims that the ruling automatically bars him from seeking elective office, insisting that the legal process is ongoing. According to Gachagua, the constitution provides a clear, tight, not tight, but right of appeal, and no individual should be disqualified from vying for office before all legal processes are fully exhausted. Sasa hapa ndo unapataga unaambiwa kizungumkuti. Anyway, before niendelee, ndugu zangu, mlinituma na mimi nikaenda. Ni vizuri muda mwingine tunapofanya hapa vitu kwa pamoja tunaonyeshana ili accountability bana iwe vizuri kabisa. So kuna dada hapa Emma ambaye nilileta kesi yake hapa and akawa analilia mtungi wa I mean, oxygen and madawa yake, lakini pia vile vile na fedha kidogo ambayo inaweza ikamsaidia kupambana hapa na pale. We really tried for those 3 days. Hapa ndo tukafikia, as you can see, tumefanikiwa. Yuko vizuri sana sasa hivi kupata oxygen kwa miezi kadhaa, kwa sababu mtungi moja inampeleka kama 3 months. Yes, 3 months. Then madawa pia ilikuwa ni shida, pesa ya kujishikilia ilikuwa ni shida. Mi nikafika pale leo and nikafanya hivyo. So upande wa madawa, upande wa oxygen nimeshaweka vizuri kabisa, but again we still need help. Kwa mtu yeyote ambaye anashangaa hapa kuna kitu gani kinaendelea, tulikuwa hapa. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha. Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
For 10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua. Juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church. Okay. Oh, so ulisaidiwa hii.
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K, unawapigia wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Okay. Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months. Ah.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, Ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata.
450 daily.
Na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya Monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why, Brian, nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time, Brian, nakuita unisimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana, eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.
So kama kuna mtu yeyote ambaye aliguswa au ameguswa kwa namna moja au nyingine baada ya kusikiliza stori yake, oxygen ameshapata, tuko vizuri hapo. Kwa miezi kadhaa atakuwa vizuri. Madawa yake nilihakikisha nimemtafutia, nimempelekea, yuko vizuri kabisa. Nilimpa fedha ambayo pia inaweza ikamsaidia kwenda dialysis for one month peke yake for one month, atakuwa sababu anaenda mara mbili kwa wiki. And again nizungumzie vitu vingine kama shopping pale nyumbani, nizungumzie rent yake, unanielewa. Kuna hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo bado vinatakikana and mlango bado umefunguliwa kwa mtu yeyote ambaye anaweza akasaidia kwa namna moja au nyingine. I'll really appreciate. Unaweza ukanipigia simu, unaweza ukaniandikia message. Kwa wale ambao wanataka kumpelekea hata kama ni sabuni ya kufua, wale watoto wake wanaweza wakamsaidia kufua na vitu kama hivyo, sukari nini, there is no problem. Tunaweza tukawasiliana, then everything is gonna be all right. Kwa watu ambao maybe wako mbali ndio wanaweza wakatamani kuchangia, details zangu umeziona hapo, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now, tukiachana na Martha Koome, nimeona Senate imepasuka kweli kweli leo, na Senate inasema jamani, nyinyi nataka kutuletea shida hapa, ionekane kabisa kuna kitu ambacho tulifanya. Sikiliza walivyozungumza.
Ulikuwa si wa haki na inafaa utupiliwe mbali katika koti ya juu zaidi. Asante Bwana Spika.
Now, Honorable Senators, this was just a communication, not a source of debate. I will allow maybe two or more, but keep it under 3 minutes. Senator Boni.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to speak strongly on your communication because there is an attempt in this country for certain people, irrespective of their status in society or the offices they hold, to belittle the role of institutions. Mr. Speaker, if we allow Parliament and Senate in particular to be challenged in the manner that the judges did, we will be weakening Parliament, and there might be a deliberate attempt, Mr. Speaker, to ensure that the powers where we sit as a trial chamber that maybe do not please the people who practice in the courts should be removed from the institution of Parliament so that it remains their preserve. Mr. Speaker, I want to agree with you that we must appeal. But Mr. Speaker, I have heard you. I want to request that you consider also factoring in the appeal what Justice, allow me to quote, what Justice Anthony Mrima said himself, without being prompted by the Council of the Senate. Mrima said, it must be emphasized that the Senate is not a mere conveyor belt for matters originating from the National Assembly or any other entity. He went on and added that it is a revered house vested with autonomy and empowered to make decisions by way of resolution, and therefore the Senate retains the discretion to determine whether to accept any motion or petition for further deliberation. He must be reminded that when he was thinking rationally, as I have quoted him, how was he expecting this Senate, without any application from Senior Counsel Paul Muite, that his client had fallen ill? How, without evidence, did he expect the Senate, with the kind of discretion that he has?
1 minute to conclude.
In conclusion, without that, for us to then agree with them. Are they saying if somebody facing charges of robbery with violence flashes and dashes out of court, and his lawyers say, we don't know where he is, we don't know where he's going, then the judge immediately says that we discontinue the proceedings? No, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have gone to school properly. The purpose of university education is for you to have organized thinking, critical thinking, the capacity, Mr. Speaker, to see the difference between right and wrong. The judges were wrong yesterday on this one. Thank you, Mr. Speaker.
Senator Kajwang.
Mr. Speaker, in many legal systems, a jury does not have to justify the decision that it has made. A jury does not have to explain itself. And so as a house, we sat as a jury. We should not try to justify the decision that we made, because the decision that we made was in line with the Constitution. Mr. Speaker, I heard some people say yesterday that yesterday was a funeral of the Republic of Kenya, the funeral of the Constitution. I want to tell them yesterday perhaps was the birthday of the Republic of Kenya and the birthday of the Constitution. Because if this matter goes to the Court of Appeal, goes all the way to the Supreme Court, it will help us address some things that have remained outstanding for long. The issue of impeachment processes, the issue of public participation, the issue of Chapter 6. Mr. Speaker, I would be happy if the Court of Appeal or even the Supreme Court could be moved at certain points in time to expand the scope, the limitation on holding of public office on account of violation of Chapter 6 to go beyond persons who have been impeached and to perhaps include persons who have been indicted by the Auditor General and other institutions like the EACC. Mr. Speaker, I fully support your decision to appeal that particular matter. And Mr. Speaker, if there was a problem in terms of raising the 50 million, that is in case you are not successful in appeal, I want to inform the House that the Public Accounts Committee has issued fines of 500,000 shillings to 20 governors. So we'll be able to raise at least 10 million shillings. But Mr. Speaker, I do hope that we shall not get into it. But though, Mr. Speaker, a fundamental observation that I saw yesterday in court is that members of this House who sat as jurors, who participated in the process, would go to court and would go to court to defend or to represent positions against the Senate. Mr. Speaker, there needs to be some hygiene. We must decide whether we want to be senators or we want to be litigants out there challenging decisions of the Senate. Mr. Speaker, once you have sat as part of the jury in this House, it would appear to be out of order for you to go out there and say that you agree with the judges that there was no due process, there was no fairness in the Senate. That is a matter that must be dealt with. And Mr. Speaker, the Constitution is clear on state officers taking up other paid jobs. Those are things we must look at. But, Mr. Speaker, I am happy that the courts made that decision. Let's allow the Court of Appeal to deal with the remaining issues, and let's also accept that no institution is infallible. Let's accept that we can make decisions and anyone aggrieved can go to court, and anyone aggrieved at the High Court can go to the other levels. But I hope that this then marks the
Senator Mungatana.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Paul Muite was
Thank you, Mr. Speaker, sir, for the opportunity. Mr. Speaker, sir, I am equally surprised with the court decision to impose a fine of 50 million shillings on the Senate, when on the other hand, the same court said the Senate was right and the Senate rightly impeached Gachagua according to the Constitution. We followed the Constitution and we impeached him according to the Constitution. And Mr. Speaker, when we were here, all of us were here, when the lawyer himself told us that he did not know where his client was. Now, if he didn't know, then, Mr. Speaker, how could we know as a Senate? How could we know? We did not know also, Mr. Speaker. So we did not know where he was. Now, whatever was brought later on that he was in hospital was an afterthought. And that afterthought, Mr. Speaker, cannot be used to impose a fine on us when we acted constitutionally and the court has said so. And they have granted, they have impeached him. Mr. Speaker, it is a contradiction. To me, it is a contradiction, Mr. Speaker. How could you impeach somebody for having breached the Constitution, and therefore the Senate was right, and on the other hand, Mr. Speaker, you impose a big fine? Mr. Speaker, I urge you to appeal. Mr. Speaker, you do the appeal and ensure that the court, I mean our Senate does not pay this 50 million. Mr. Speaker, where do we get 50 million?
When we are struggling in our steering committee of parliament here, we are struggling to get money even to travel locally. So where would we get 50 million? We are poor. If it was with the Senate, with the assembly, with the National Assembly, perhaps they would be able to pay. But for us, we are not going to pay, and we are also right not to pay, Mr. Speaker. We are going to appeal. We are lawful. I mean, we follow the law. And Mr. Speaker, sir, I hope that this kind of judgments will not continue in our country.
Okay, so the same thing, unaona wanavyoongea hawa ndo kinachozungumziwa huko kwenye bunge, and hakuna sehemu watakubali kwamba tulifanya makosa. Haiwezekani, trust me. And okay, wacha Rigathi aendelee kufanya anachokifanya, ana reason yake ya kufanya anachokifanya. So wacha aendelee Court of Appeal, Supreme, but I'm telling you for free, it's not going to be easy for Rigathi Gachagua, and I think hii maybe itamsaidia upande huu mwingine akiwa kwenye opposition. Hey, but Kenya, mi nakwambia Kenya, hey, kuna watu wakikukalia chini wamekukalia. Whether unaenda mahakamani, unaenda polisi ama unaenda wapi, wakiamua kukukalia bro, you are done. Yani wakikukalia, Ruto kwanza akikuamulia, hey, mimi hata sometimes najaribu sana, najaribu kuvumilia sana, lakini 2027 we Ruto anaweza akatusumbua sana. Ay, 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 ay. Ruto atatusumbua, that's the truth. Anaweza akatusumbua sana, but wacha tuombe Mungu, tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.